Mimi mwenyewe sasa ndivyo mimi uswali, siswali jamaa alfajiri, kulingana na kazi yangu ni university. Mimi niko huku Fahsi Dori hapo juu, mtaa waitwa Kadisia. Sasa naanza kubeba saa 11, saa 11 kasoro 10. Sasa nafikiri utafika wakati nitaswali kabla adhana, kulingana na kazi. Nikifika lazima natakana university kabla saa 1 nishafika. Nisipofika huwa ni mukhalafa. Yafai swala hilo nifaa mimi au nifanye vipi? Maanake kazi pia serikali ni ibada.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa kweli tumesikia swali la ndugu yetu, ni swali ambalo kwa kweli linasikitisha kwa Muislamu muda mrefu kuto kuswali swala ya jamaa kutokana na kazi. Na katika nchi za Kiislamu hali kama hii kutokea, ni kweli unakuta kuna baadhi ya matajiri wenye kampuni, wenye taasisi, yeye na ibada yani ni baina ya mashariki na magharibi, yani kwake ni bora usiswali, lakini kazi yake iende tu. Baadhi ya Waislamu katika miji ya Kiislamu. Na wengine ukiwa unaswali alafu kazi yake ikachelewa, inakuwa ni mukhalafa, au itabidi akufukuze amtafute mtu mwingine. Kama alivyosema ndugu yetu, kazi ni vile vile ni ibada. Ni kwamba ukiswali kabla ya wakati, ni kwamba swali inakuwa ni batili. Hili ni jambo la kwanza. Jambo lingine, ule muda wa swala, ikiwa kuna uwezekano wa kuweka gari pembeni na kuswali hata kama ni barabarani, swali. Ikiwa kuna uwezekano wa kwenda masjid, inakuwa mimbabi aula, ndio bora zaidi. Ikiwa uwezekano hakuna kabisa, wewe kila siku, yani kama utaishi miaka 50 basi yote hamna kuswali alfajiri jamaa, kwa sababu ya kazi, tena kazi ya kidunia,
Sasa Sheikh, mimi sasa kuna swali hili, mimi nabeba wasichana mabanati niwapeleke jamu tena, siendi ati nyumba moja ni compound, naanza kuchukua nyumba hii nitoke huku nitoke huku, watoto 20
na wenyewe hawaswali.
wenyewe sio wajua mimi nitasema nini kama waswali waswali, lakini kulengezana na hiyo, mimi nifike kule saa 1 kana saa 1, alafu nyumba si moja, mimi na watoto 25 pale ndani, alafu niende Alesha, naenda Alesha sendi Deria, nitoke kule Kadisia Fasdori huko juu ni jua kubwa mpiti.
Naam. Labda mfano, labda umekwenda katika nyumba kuwachukua watu, muda wa sala umefika pale, hawezi ukashuka mkawaambia mswali jamaa dakika 5 alafu wakapanda mkenda.
Sheria jama turuhusiwi sisi kuacha gari wasichana wako pale, hairuhusi. Wale wenyewe watakushtaki ulikuacha pekee.
Yani mnaswali nao jamaa, wewe wenyewe wanakaa nyuma na wale wenye nyumba, baba mwenye nyumba mnaswali nao.
Haitawezekana. Chama hairuhusu sheria Uislamu haitaruhusu.
Allahu akbar. Naam.
Adhana ikiadhiniwa, sisi baada ya kuadhiniwa tu adhana swali pale pale gereji pale, bwana, tuko kama watu kama 10.
Mnaswali.
Baada ya adhana ikiadhiniwa sisi uswali ndo tunatoka.
Alhamdulillah.
Sasa vipi hapa?
Hiyo ni sawa.
Adhana ikiadhiniwa alfajiri muda umefika?
Hatungojee hadi ile jamaa.
Hapana, nyinyi mkiwa ni wawili, mkiwa ni 10 mnaswali. Hii alhamdulillah.
Lakini yangu peke yake MVPI. Yeye waswali gereji, ili kazi yake iko pale Asisi.
Naam, hii
Huyu kazi yake ni Asisi. Mimi kazi yangu MVPI.
Allahu akbar.
Huko juu kwa mabedui ndio kuku. Ndio nikachukua wasichana kule.
Allahu akbar. Ya Allah, sallim sallim.
Watu swali na hawaruhusiwi sheria.
Allahu akbar.
Hata kuzungumza nao turuhusiwi sisi. Ushaelewa? Mtu akiingia ndani pale huandika chama kuchukua, huandika namba ya nyumba. Sasa kwa hivyo mimi haiwezekani kesho kutwa swala itakuwa saa 12 kasoro 20.
Allahu akbar.
Haya, nitaswali kabla hiyo mwadhini.
Naam, Sheikh Said.
Labda mimi kwa kumsaidia huyu bwana katika fikra tu, kwa sababu amesema kwamba hawatakiwi kwamba wawaache wale watoto kwenye gari wakaswali, sawa, ili asiingie katika makosa pale pale kwenye gari yake, hata kama amepaki kwenye hiyo nyumba ambayo anachukua wale watoto, kwa sababu anachukua hapa anaenda sehemu nyingine na sehemu nyingine.
Naam. Naam.
Ikifika wakati wa swala na amefika kwenye hiyo nyumba, au kabla hajafika kwenye ile nyumba, yuko njiani, pengine bado hajapakia, au amepakia, tuchukulie kwamba amepakia tayari, pale pale kwenye gari awe na kimkeka chake pale pembeni mwa gari, watoto wako ndani, anashuka pale na anaswali swala yake dakika 2, 3, 4, ni rakaa 2. Qul huwallahu inna a'tainaka, umemaliza, unaondoka na watoto wako.
Hiyo anayosema shekhe huyu, kesho kutwa mimi nampa mfano sasa.
Naam. Naam.
Kesho kutwa saa 12 kasoro 20 na pale Tariq Damam sasa kwenda Alesha. Tariq Damam magari ndio nzefe sasa pale.
Naam.
Gari nyingi, mimi nataka nikifika pale saa 12 kasoro 20. Sasa 12 kwa 20 itakuja wakati ndio swali, ndio swala alfajiri. Niambie nitafika saa ngapi Alesha? Sitafutwa kazi nyumbani.
Labda tumpe Sheikh kwa tumpe Sheikh Zaidi achangie. Inakuwa ni aula.
Assalamu alaikum. Kwanza jamani, mimi sikuomba kuchangia.
Salamatu.
Ndugu zangu, ni ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ndio ibada ya kwanza kabla ya kazi.
Jalla jalla.
Kumwabudu Allah, kazi ni ibada, kula pia ni ibada, au si? Lakini kumwabudu Allah kwanza ndio inakuja mwanzo.
Jalla jalalu.
Sasa namuomba ndugu yangu ajitahidi vile anavyoweza. Njia ni nyingi sana za kumjalia yeye asali kwa wakati. Njia ni nyingi sana, fima maana wakati sasa wenda ukibadilika kila siku. Mwanzo tulikuwa tukiswali fajiri sisi takriban saa 10 alfajiri, au sivyo? Imekwenda ikawa 10:30, ikawa 11, ikawa 10, yani yenda yeye akae na nafsi yake, aangalie ni njia gani atamridhisha Mwenyezi Mungu. Hivi ni kusema yeye ajua kuwa wakati pahala fulani mimi nikifika itakuwa adhani shaadhiniwa. Kama alivyosema ndugu yangu Sheikh, awe na mswala wake, basi ikifika ule wakati aweza kulipa kigari akaswali. Na swala ya mtu anaoswali peke yake mara nyingi ni akali kwa dakika kuliko swala ya jamaa. Nafikiria itamchukua kama dakika 3. Ajipange kuwa yeye wakati wa swala atakuwa anao wakati haraka. Ikifika tu anapaki gari, anateremsha mswala wake, anaswali, halafu anarudi kwenye gari. Na ajue kuwa kwa kudra zake Allah, Mwenyezi Mungu atambarikia katika jambo hili. Barakallahu fikum.
Lakini imeeleweka Sheikh?
Hiyo ya bwana Sheikh alivyosema, mimi nikianza kuchukua wasichana saa 11 nafika jama saa 1, saa 1, saa 1 kasoro 5.
Naam. Naam.
Hiyo ndo nakupa mfano sasa.
Naam.
Tena nishaswali, niliposikia mwadhini nikaswali. Ndio kawaida yangu mimi. Naswali, nikishaswali, nikishasikia mwadhini na atafika wakati.
Siongoje mwadhiri. Sasa mimi natoka saa 11 naanza kukusanya pale nyumba. Huku Munusia, Kadisia, area karibu tatu, mfano, nikupe mfano. Ngoja Sheikh, ngoja tunamaliza alafu utamaliza wewe. Sasa mimi nichukue kule wale watoto, nikimaliza wale wasichana, watoto na watoto 25, basi nibakia kama watoto watano ijaye. Nikifika Chama Lesha saa 1, saa 1 kasoro 5. Haya, niambie. Tamam tariki ni zama.
Ni kwamba shekhe, kutokana na kauli aliyechangia Ustaz Said na Sheikh Zaidi, na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura fa ayyuma rajulu min ummati adrakathu salatu falyusalli, kwamba ardhi yote ni tahiri na ardhi yote Muislamu anaruhusiwa kufanya ibada muda wowote. Swala, muda wa swala umekufika, upo mahala popote, fanya ibada. Kwa hiyo kama walivyochangia wenye kuchangia, umekwenda katika nyumba kuchukua watu, gari utapaki pale, labda utapiga honi, watu ndio watatoka, na muda wa alfajiri umefika. Wakati umefungua mlango, watu wanajiandaa, wanafunzi kuingia kwenye gari, we shuka, upo na uko na udhu wako na mswala wako, unaswali alfajiri, alafu unaendelea na kazi. Hii ni ahwat. Maswali huko.
Salamu alaikum.
Wa salaam wa Sheikh.
Mimi ustadhi, nataka nipate manufaa zaidi katika dua ya dhalim wal madhlum, na alafu nijue kuna vipengele vingapi, na alafu namna gani tupate maarifa wote jinsi ya kuomba dua, inaomba dua vipi inshallah.
Ni kwamba kati ya dhalim na madhulum, yule aliyedhulumu na yule aliyedhulumiwa. Huyu aliyedhulumiwa katika sheria haikuja dua ya alfadhu makhsusa, kwamba kuna maneno maalum ya kusema, ila kila mmoja ana namna yake ya kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya watu wanadhulumiwa, yule aliyedhulumu anamwambia nenda kokote unakotaka, mimi sikulipi haki yako. Huyu aliyedhulumiwa anasema mimi sina kokote nitapokwenda, ila ninamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio atafanya analojua. Hii ni dua yake. Kuna mwingine akidhulumiwa, akiswali, yeye ananyanyua mikono, Mwenyezi Mungu fulani kanidhulumu, Mwenyezi Mungu mali zake na yeye mwenyewe na familia wote angamiza. Kila akiswali analia na kumwambia yule dua mbaya. Umeshaona? Na kuna mwingine akidhulumiwa anamuombea dua nzuri yule aliyemdhulumu. Mwenyezi Mungu fulani amenidhulumu haki yangu, Mwenyezi Mungu huyu hafahamu kama wewe ni mkali wa kuadhibu, Mwenyezi Mungu msamehe kwa aliyoyafanya. Kwa hiyo kila mmoja ana namna yake. Katika Bani Israeli mmoja amedhulumiwa na mfalme. Mfalme anamdhulumu raia. Wewe raia utaenda kushtaki wapi? Lakini alichofanya yule mtu wa kawaida, akanyanyua mikono akasema, Ilahi, Mola wangu, tara hali yangu unaiona namna ilivyo. Lidhaifu muin walilmadhlumi nasiru. Mwenyezi Mungu, mtu dhaifu upo tayari kumsaidia, na yule aliyedhulumiwa Mwenyezi Mungu wewe ndio utamsaidia. Basi ndio dua yake. Ilipofika jua kuzama usiku, yule mfalme yupo ndani kwenye kasuri yake, Mwenyezi Mungu kaiamrisha ardhi ikamchukua yule mfalme ikamzamisha chini. Kwa hiyo katika dua ya kumwombea yule dhalimu, kila mmoja ana matamshi yake. Kwa hiyo ni kuangalia tu wa intafu aqrabu littaqwa. Ukisamee wenda Allah akakupa bora zaidi. Mwenyezi Mungu na ya Rabbi.
Samahani ndugu zangu, masala ya dhulma. Mara nyingi sisi ambao tumekuja kutoka East Africa tunapokaa tunawalaumu wa Saudi na nani kuwa tumedhulumiwa, lakini na sisi tujikumbushe kuwa pia sisi tuliwahi kudhulumu watu makwetu.
Allah.
Isiwe wewe umeweka tu kuwa wewe wadhulumiwa na wewe hukuwahi kudhulumu. Naomba hivyo, maudhui ilikuwa ni am kwa kila mwenye kudhulumu na anayedhulumiwa. Kabla wewe hujafikiria kuwa mimi nimedhulumiwa, na wewe jiangalie, pengine na mimi niliwahi kudhulumu. Jazakumullahu khair.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. Waghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل صيامنا، ربنا تقبل صيامنا، ربنا تقبل صيامنا. اللهم اعتق رقابنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.